Kitaifa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameongoza maelfu ya Watanzania katika mazishi ya aliyekuwa spika wa bunge la tisa marehemu Samwel Sitta yaliyofanyika katika makaburi ya Uledi wilayani Urambo mkoani Tabora na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo spika wa bunge, naibu spika na jopo la mawaziri. Mwanahabari wetu Pendo Salu anaripoti.
Akizungumza katika ibada maalum ya mazishi, Waziri Mkuu amesema marehemu Samwel Sitta atakumbukwa kwa mengi aliyoyafanya katika kuchochea maendeleo.
Tukio hili ni la huzuni kubwa la kuondokewa kwa kiongozi mkubwa huyu ambaye mimi mwenyewe ni shahidi na wana Urambo kwamba alikuwa mzee wetu mwenye upendo wa dhati. Mzee Sitta atakumbukwa kwa mambo mema mengi aliyoyafanya wakati wa uhai wake.
Akisoma wasifu wa marehemu, mwakilishi wa katibu mkuu ofisi ya Waziri Mkuu Musa Uledi amemwelezea marehemu kuwa alikuwa kiongozi hodari na mfano wa kuigwa.
Alishika nafasi mbalimbali za uongozi ikiwa na kuwa waziri wa ustawishaji makao makuu Dodoma, waziri wa ujenzi, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro na pia Iringa.
Naye askofu wa kanisa la KKKT Dayosisi ya Kati, Dr. Alex Mkumbo amesema marehemu Sitta amemaliza safari yake hapa duniani na amewaasa waumini wa dini ya Kikristo kuwa na matumaini na kuishi katika kufuata amri za Mungu.
Hizi sheria sasa imekuwa ni matunda, sio zinazotupeleka kwenye uzima milele. Anayetupeleka kwa uzima milele ni Yesu Kristo, lakini aliyeamini anafanya matendo mema. Sasa imegeuza, badala ya kuwa hizi amri, hizi sheria zinatuongoza kule kwenye mbinguni, lakini zinakuwa ni matunda sasa ya kutuwezesha kuonekana kwamba sisi kweli tumeweka maisha yetu na kumtegemea Mungu wetu.
Marehemu ameacha mjane na watoto watano. Ni safari ya mwisho ya marehemu Samwel Sitta hapa katika makaburi ya Uledi wilayani Urambo. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mimi ni Pendo Salu wa Channel 10 Tabora.